Karibu katika mwendelezo wa zile makala zetu juu ya ukuu wa Mwafrika. Sticking together used to be important to our culture. Ukuu wa Mwafrika udumu ndani yetu. Mwandaaji wa makala hii ni Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Ungana na mimi Kilimboka mwanzo hadi tamati ya makala hii. Mengi ya kukujuza. Watu wa kwanza kuishi katika umoja na kuishi katika utu kama ndugu na mshikamano walikuwa Waafrika. Ndiyo maana Menes, Mina ama Narmer aliwaunganisha Waafrika kwa kuanzisha himaya kubwa ambayo imeacha alama ya ukombozi katika mambo yote, na himaya hii ni Kemi, yani Kemeti. Waafrika tulikuwa na amri 42 za kimungu na zenye maana kiutu, lakini leo amri 10 tu zinawashinda na mmechanganyikiwa. Watu wa kwanza kuzunguka ulimwenguni walikuwa watu weusi, na ilikuwa kuanzia miaka ya 60,000 na miaka ya 50,000. Watu wa kwanza kuzunguka ulimwenguni walikuwa watu weusi, na ilikuwa kuanzia miaka ya 60,000 na miaka ya 50,000 na miaka ya 35,000 na miaka ya 10,000. Waafrika walikuwa wa kwanza kuumbwa ulimwenguni. Je, walifahamu hilo? Mabegi mnayobebea leo na kwenda nayo kazini na vyuoni aligundua mtu mweusi nchini Marekani. Endelea kuamini ya kwamba mzungu ndiye aliyegundua. Hata hiyo whisky alitengeneza mtumwa mweusi aliyefahamika kama mtaalam Nathan Nearest Green, yani Jack Daniel Whiskey. Endeleeni kusema alitengeneza mzungu. Kila kitu ni kupoteza mwelekeo. Created by the poor and stolen by the rich. Tazama call waiting kwenye simu yako. Aligundua mtu mweusi, tena mwanamke anaitwa Shirley Jackson, mgunduzi wa call waiting. Msomi huyu uko nchini Marekani. Kasome ufanye tafiti. Saa ya kwanza kutumika nchini Marekani aligundua mtaalam Benjamin Banneker kuanzia mwaka 1750 na kuendelea, na saa hiyo ilitumika kwa muda wa miaka 40 na ilikuwa sahihi. Nenda kasome. Pennsylvania ilijengwa na watumwa walioletwa na Williams Penn, na hata daraja la kwanza kujengwa walijenga watumwa nchini Marekani. Nenda kafanye tafiti, uache porojo huko mtaani. Created by the poor and stolen by the rich. Bondia wa muda wote ulimwenguni alikuwa ni mtaalam Robinson. Alikuwa hashikiki na mwenye kutupa ngumi kwa spidi vibaya mno. Hata Muhammad Ali alikubali na kumnyoshea mikono. Kafanya tafiti, uache huo ujinga wako kichwani. Na pengine hujui ya kwamba jiji la Washington amelidesign mtaalam Benjamin Banneker ambaye ni mweusi. Ila kwa kuwa hujafundishwa haya, lazima utakuwa mtumwa wa akili na nafsi. Created by the poor and stolen by the rich. Frame ya kwenye baskeli kagundua mtu mweusi. Pia ukiachilia mabegi ya kubebea watoto wadogo amegundua mtu mweusi. Pia ukiachilia mbali funguo aligundua mtu mweusi. Ukiachilia mbali chipsi ziligunduliwa na mtu mweusi huko nchini Marekani. Created by the poor and stolen by the rich. Nyumba za ibada za kwanza kujengwa duniani zilijengwa Kemet.
yani Kemet, miaka 40,800 iliyopita. Maana watu wa kwanza ulimwenguni kumtambua Mungu na kuishi katika ukweli walikuwa ni watu weusi, na wengine wakafuata. Kanisa la kwanza kujengwa kwa ajili ya kufanyia ibada lilijengwa Ethiopia. Kanisa hilo lilifahamika kama Church of Lalibela. Lilijengwa kwa heshima ya Mfalme Lalibela. Lipo umbali wa kilomita 600 kutoka Addis Ababa, Ethiopia. Nenda kaitafute historia yetu, mwacheni na mambo ya kujiita wajinga wastaarabu. Hoteli ya kwanza kujengwa ulimwenguni ilijengwa nchini Sudan na ilikuwa ni ya ghorofa na yenye vyumba zaidi ya 60 miaka mingi iliyopita. Lakini leo mmekuwa wajinga, hamtaki kuielewa haya kazi kusifia vya wazungu na mnabaki kujiita wajinga wastaarabu. Wazungu wamepeleka migogoro pembezoni mwa Afrika ili kuua na kuharibu ukuu wa Afrika. Teknolojia ya mummies, yani mummification, ikianzishwa Kemet, yani Kemet. Mtu alikuwa akifa anatolewa viungo vyake vya ndani na kukaushwa vyema na kuhifadhiwa, ambapo yalikuwa ni maagizo ya Anubis. Na zoezi hili lilichukua siku 30 mpaka 70 kwa kufuata hatua 12 muhimu. Bimaana waliamini ya kwamba mtu akifa atakuja kupewa mwili mwingine baadaye, basi anahitaji kutunzwa vizuri. Ndiyo maana miili ya mafarao ipo mpaka leo hii. Waulize kondoo, uko wapi mwili wa Suleiman? Watu wa kuanza kilimo cha umwagiliaji ulimwenguni walikuwa watu weusi, pembezoni mwa mto Nile na katika ukanda wa maziwa makuu. Sasa mzungu haya mambo angeyajulia wapi? Ila kuna lile kundi la wajinga wastaarabu watapinga, maana hawajitambui na wamekuwa wazito wa kuifahamu historia yao. Created by the poor and stolen by the rich. Kalenda ya kwanza iligunduliwa Kemet, yani Kemet. Ilikuwa na siku 355 hadi 365 nchini Misri, na kalenda hii ndiyo ikawa msingi wa kalenda zote ulimwenguni. Waafrika ndiyo waasisi wa kila kitu hapa ulimwenguni, ila wajinga wastaarabu watakwambia huo ni uongo, maana wamefungwa kifikra. Wataalamu wa majengo duniani wametoka Afrika. Jengo refu la kwanza kujengwa duniani lilijengwa nchini Kemet, yani pyramid. Hiyo ilijengwa na Imhotep katika utawala wa Khnum Hof. Lilikuwa ni refu kwa muda wa miaka 4000. Wajinga wastaarabu utawasikia historia ya Kemet itawasaidia nini? Yaani wajinga wastaarabu wanakuwaga kama walevi vile. Kuna wengine wanakwambia pyramids wamejenga Wayahudi, na wengine utawasikia wamejenga aliens. Haya, walijenga lini? Hawana jibu. Tunasema created by the poor and stolen by the rich. Mtu wa kwanza kusaini mkataba wa amani duniani alikuwa ni Ramses wa pili baada ya kuisha kwa vita ya Battle of Kadesh. Ukuu wa Afrika. Lakini kuna wajinga wastaarabu watakwambia wapi wewe Mpoki, ni muongo. Lakini shida sio wao, ila ni matokeo ya kushindwa kufuatilia historia yao. Mtu pekee aliyekuwa na wanawake wengi duniani hakuwa Mfalme Suleiman, bali alikuwa ni Ramses wa pili. Huyo ndiye hata ushahidi wa kihistoria upo, na alikuwa na wanawake 200 na aliishi miaka 90. Na huyu Ramses wa pili alikuwa ni mmoja ya mafarao maarufu sana katika maisha ya binadamu. Leo hii Nyahuni wanajaribu kufuta historia na kumchora mzungu, wakati miaka 3000 mpaka 2500 wazungu walikuwa mapangoni, na bado mzungu hawezi kukupa historia iliyonyooka ya mtu mweusi. Mtaalamu wa kwanza wa kutibu magonjwa zaidi ulimwenguni, mtaalamu wa mambo mengi pamoja na madawa, alikuwa anaitwa Imhotep. Alikuwa na uwezo wa kutibu magonjwa zaidi ya 200 mpaka 400. Wajinga wastaarabu utawasikia wanaleta vijimaneno vyao, nendeni mkasome haya mambo hayafundishwi UDSM. Mfalme wa amani duniani alikuwa ni Amenemhat. Katika utawala wake ilikuwa ni amani, hakukuwa na vita kabisa. Lakini Biblia inamtambua Yesu kama ndiye mfalme wa amani, lakini mnasahau kwamba wafalme wa kweli walikuwepo Afrika. Historia ya ukuu wa Afrika ina ushahidi wa kushikika kabisa, sio mambo yenu ya kusadikika. Waafrika pekee ndio walikuwa wanamheshimu mwanamke na alikuwa anafahamika kama goddess. Ama wakati mwingine mwanamke alitambulika kama Nefer. Mtu wa kwanza kwenda Marekani katika modern history alikuwa ni Musa Abubakari wa kwanza mwaka 1312, na alifika salama salmini. Bilionea namba 1 ulimwenguni katika ulimwengu wa kale alikuwa ni Ramses wa pili, na mafarao wengine wote katika modern history si mwingine bali alikuwa mtu mweusi, na huyu ni Mansa Musa wa pili, mtawala wa Mali Empire. Huyu alikuwa anatawala soko la dhahabu duniani. Mpaka anakufa alikuwa na utajiri wa dola bilioni 400. Alitawala kuanzia mwaka 1312 baada ya kifo cha kaka yake Abubakari wa kwanza. Created by the poor and stolen by the rich. Na kukumbusha tu ya kwamba Plato alisoma Afrika. Tena mtihani wa mwisho alifeli na alisoma kwa miaka 13 tu. Na baadaye akaondoka. Nyakati hizo Wagiriki walikuwa wanaitegemea Kemeti katika mambo yote, sema hamuwezi kufundishwa mashuleni. Miji mitakatifu iko Afrika. Leo hii imechanganyikiwa, mnakimbilia Maka na Madina na kwa wale wahuni Wayahudi, lakini utakatifu ulianza Afrika, yani Punt. Miji mitakatifu kuna Punt, kuna Thinis alijenga Narmer, kuna Thebes, kuna Memphis na Abydos. Wengi imechanganyikiwa, hamuifahamu historia yetu, mnahangaika na kupuyanga leo kule, kesho kule, huku mnahama na makanisa. Sikia na hii katika ukuu wa Afrika, neno Afrika lina maana ya kwamba ardhi ya watakatifu, ardhi ya mtu mweusi, yani ardhi ya mababu zetu. Naona mnadanganyana ya kwamba neno Afrika sio neno lenye asili ya mtu mweusi. Moors walitawala Ulaya kwa muda wa miaka 700 na Moors walikuwa watu weusi, na wakawafundisha wazungu kuoga na wakawajengea vyuo 17 kwa sababu Waafrika waliumbwa katika utu na kusaidia wengine. Na wazungu walipojitambua wakaanzisha vita na Waafrika, na hii ilikuwa mwaka 1490 na kuendelea, na ukawa mwisho wa utawala wa Afrika ndani ya bara la Ulaya. Ifahamu kwanza historia yako kabla ya mambo mengine yote. Listi ni ndefu sana. Ukuu wa Mwafrika. Karibu katika ukuu wa Mwafrika.